Mtazamaji wa TBC, leo hapa studio niko na msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka kundi la Wasafi. Kwa jina la muziki anaitwa Harmonize, lakini jina kamili ambalo linapatikana katika cheti chake linaitwa Rajabu Abdul, ambaye amekuwa akiimba nyimbo nyingi sana ambazo ni za kuelimisha jamii, lakini pia mafunzo mbalimbali, lakini pia na nyimbo ambazo zinatoa burudani kwa Watanzania. Karibu sana Rajabu maarufu kama Harmonize.
Thank you, asante.
Naam, habari za siku?
Mungu anabariki, namshukuru.
Muziki unaendaje?
Mungu anabariki si haba, Watanzania wanatusupport sana na mataifa mengine pia.
Naam, Harmonize, tumekuita hapa studio kwa ajili ya kuweza utupe kuhusiana na kile ambacho umekifanya hivi karibuni. Tumeona kwamba umetoa wimbo ambao unazungumzia maendeleo ya Tanzania, hususani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli amekuwa akifanya mambo makubwa, na wewe ukaamua kutoa wimbo ambao unaitwa Magufuli.
Mm. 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 Mm.
Lakini tukianzia hapo, unadhani kwa nini sanaa ya muziki haijikiti sana kuzungumzia maendeleo ya jamii?
Mm. Mi nafikiri ni muda rasmi ukifika, na kwangu mimi kwa ni muda rasmi kwa sababu kama Mtanzania mwenye akili timamu, lakini pia Mtanzania mpenda maendeleo, mpenda umoja, mpenda ushikamano, kiukweli juhudi ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli pamoja na serikali nzima ya awamu ya tano, kiukweli inatupa moyo vijana na kutufanya tuone kabisa kwamba safari yetu ya matumaini inafika sehemu. So kiukweli mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia kama nilivyozungumza mwanzo na serikali nzima ya awamu ya tano, lakini pia najivunia pia serikali zilizopita, awamu ya nne, awamu ya tatu, ya pili na ya kwanza, kwa sababu naamini wao wametengeneza misingi mizuri ambayo sisi leo tunajivunia, lakini pia vizazi na vizazi wanajivunia. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais, na nikasema okay, nisiishie tu kumpongeza mimi, basi nifikishe ujumbe kwa vijana wenzangu pia waone, kwa sababu kuna wengine wapo maskini ya Mungu, anaweza kaambiwa tu bwana airport imejengwa, lakini hajawahi kusafiri hata siku moja. So akiona hivi kwenye TV yake, oh, kumbe airport yetu iko hivi. Akiona madaraja mwingine unaweza ukasema tu daraja Kigamboni kuna daraja, mwingine yuko mwenzangu na mimi yuko Mtwara huko, hajafika Dar es Salaam, daraja yuko Kigamboni alijui. Umeona, so anaweza akawa anaziona sifa chache kama huduma za afya, zahanati, lakini vitu vingine pia vione. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba kupitia kipaji changu basi nihakikishe kuwa nakusanya vitu vyote, nionyeshe vijana wenzangu, watu wazima, Watanzania wenzangu kwamba serikali yetu ya awamu ya tano so far imefikia hapa, inafanya hichi kitu na tuipongeze. Mimi naamini kabisa mheshimiwa alivyosikia wimbo atakuwa amefarijika sana, ameona kabisa kwamba vijana, mimi kwa niaba ya vijana wote basi tunatambua mchango wake na tunazungumza hadharani kuwa tunampongeza.
Naam, ni kwa nini sasa hivi wakati rais kaingia muda mrefu kafanya maendeleo toka ameingia, lakini umeona nini hasa kipindi hiki mpaka ukaamua kutoa wimbo?
Maendeleo sio kitu rahisi, maendeleo yanaanza msingi, lakini pia yanachukua muda kidogo. Kwa hiyo mi hapa nilivyozungumza kwa ina maana nimekusanya vitu vyote ambavyo vingi ambavyo amevifanya kwenye wakati wa kuanzia mwaka kwanza, mwaka wa pili, mwaka tatu. Mimi naamini airport haijaanza kujengwa leo. Naamini si hizo flyovers zianza kujengwa leo. Kwa hiyo ningeambia tu watu bana kuna flyovers zinajengwa hizo, ungeona hao wanatuhadisia, lakini flyovers zimejengwa zile pale unaziona. So nikahisi kuwa ni wakati sahihi wa kuwakilisha pongezi zangu.
Unadhani wimbo huu umepokelewa kwa namna gani na mashabiki wako wa muziki? Tunajua kwamba mashabiki wako wanapenda sana mambo ya mapenzi na umekuwa ukitoa mambo ya mapenzi, lakini umetoa wimbo ambao unazungumzia maendeleo ya jamii, hususan kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mashabiki wako wameupokeaje?
Hakuna mapenzi pasipo na maendeleo. Hamna mapenzi pasipo na maendeleo. Nchi ikiwa na maendeleo basi hata mapenzi mnakuwa mnapendana haswa, lakini nchi kama haina maendeleo kutakuwa na uongo ndani yake. Kwa hiyo kiukweli watu wamepokea vizuri kwa sababu kila kilichozungumzwa kiko wazi na watu wanakiona na watu wamekuwa so surprised sana na wamepokea vizuri sana. Nimekuwa nikipokea pongezi kutoka sehemu tofauti tofauti, mashabiki zangu, lakini pia nishukuru hata viongozi wa serikali pia kwa wakinipongeza, lakini nashukuru sana. Yeah.
Biti ya wimbo huu umechukua kwenye wimbo wa Kwangwaru.
Wa Kwangwaru.
Kwa nini ukutoa biti nyingine ukaamua kutumia Kwangwaru? Unaona kwamba Watanzania wameupokea zaidi wimbo?
Kwangwaru ni wimbo ambao ni catch nimeufanya, na kwa takwimu za YouTube zinaonyesha kuwa zimetazamwa na watu takriban milioni 49 waliotazama. Ni kati ya wimbo wangu ambao una viewers wengi sana. So kila mtu anafahamu Kwangwaru. Kwa hiyo ina maana ukiingiza kionjo kipya kinamfanya mtu bado yupo kwenye line ile ile ya Kwangwaru, lakini pia anapata ujumbe mwingine. Kwa hiyo ina maana anakuwa anaburudika, lakini at the time pia the same time pia anakuwa Anapata ule ujumbe direct, kwa sababu Kwangwaru ni wimbo ambao umehiti, kila Mtanzania anaujua. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kuingia kichwani kwa watu. Ndio maana wimbo umetoka siku moja tu, kila Mtanzania anaujua na kuupenda.
Tumeona ndo msanii ambaye tumeona umetoa wimbo huu ambao unazungumzia ya maendeleo ya Tanzania. Lakini nini sasa wito wako kwa wasanii ambao pengine hawajafikiria hata kidogo kwamba tunataka kutoa na sisi wimbo kama huu ama naweza aliotoa, kwa sababu tumeona wengi wanatoa masuala mengi ya mapenzi.
Kiukweli, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba hakuna mapenzi kama hakuna maendeleo, na viongozi wetu wanapitia majukumu mengi sana, wanapitia mitihani, majaribu, muda mwingine kudharaulika, kuonekana hawana maana, lakini pia muda mwingine kukatishwa tamaa. So tunapoona kitu kina kizuri kinaendelea, ukakipa nguvu au ukainua mdomo wako na kuzungumza ukisifia, kikuwa ni kitu kizuri sana. Kwa sababu mimi ninachoamini usanii, kipaji ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hamna msanii ambaye amejipa kipaji mwenyewe, anakupa Mwenyezi Mungu. Sauti yenye mamlaka na kuwashawishi watu, kuwafanya watu waamini kile wanachokizungumza na kukipenda. So kama unaona kitu kibaya alafu unashindwa kuinua kauli yako yenye nguvu ambayo amekupa tu Mwenyezi Mungu, sio kwa ujanja wako, na ukaisema, automatic hata Mwenyezi Mungu anaweza akasema kwamba basi hamna maana ya kumpa huyu mtu kitu, anaweza akakunyang'anya pia. Lakini utakuwa ni sio mwelewa zaidi ukiona kitu kizuri kinaendelea afu ukashindwa kuinua mdomo wako na kukizungumza, kwa sababu itakuwa haina maana zaidi. Kwa hiyo tumia kipaji chako ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki kukemea vitu vibaya, lakini pia kusifia vitu vizuri, kwa sababu hamna mtu ambaye amejipa kipaji mwenyewe, bali na Mwenyezi Mungu, ni Mwenyezi Mungu ambaye ameona kwamba kupitia wewe inaweza ikawa na nafasi ya kuwaburudisha, kuwaelimisha na kuwakemea mabaya wa Tanzania wengine.
Asante sana, tutaendelea na maswali na mtazamaji wa TBC. Niko na Harmonize hapa, msanii wa muziki, lakini kabla sija piga wimbo wako wa Harmonize, tupe kionjo, kwa sababu Watanzania wanataka kusikia wimbo ambao umemwimbia rais.
Eti I wish ningemwona Magufuli, nipige magoti nimpongeze hadharani. Yani Rais wa Muungano wa Jamhuri, mchapakazi hachoki, anayepinga nani? Magu ametuvusha vikwazo, wewe nami, ona nchi anavyoijenga. Flyover sa tunazo, daraja Kigamboni, airport imeshajengwa. Acha nikupongeze kwa Air Tanzania.
Ayaya.
Zidi baba tuongeze, Air basi Bombardier.
Ayaya.
Standard geji tuteleze, kusafiri unasinzia.
Ayaya.
Acheni tu niwaeleze, Magufuli kapania.
Asante sana Harmonize, mtazamaji wa TBC, tumesikia kionjo akimba mwenyewe kuhusiana na wimbo, lakini kwa sasa tukupe wimbo mzima ambao wameimba Harmonize akipongeza maendeleo ya jamii, maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania, ambapo Rais John Pombe Magufuli amekuwa akiyafanya makubwa kwa Watanzania. Tuangalie wimbo huo. Naam, mtazamaji wa TBC, huo wimbo ambao unaitwa Magufuli, wimbo ambao unazungumzia maendeleo ya nchi kwa ujumla ambao amewafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo toka imeingia ameshika madaraka. Harmonize, sasa una mpango mwingine wa kutoa wimbo kama huu?
Kabisa kabisa, kwa sababu mimi ni Mtanzania na haki yangu au kipaji changu alichonipa Mwenyezi Mungu, jukumu langu ni kuelimisha, kuburudisha na kukumbushana basi panapo tunapokosea, basi kukumbushana kama vijana au Watanzania ambao sifa yetu kubwa ni upendo na ushikamano. Yeah.
Na tumalizie sasa na maisha yako kidogo. Harmonize anasema kila anapoenda sehemu anakuwa na lundo la watu mabodyguard. Kwa nini Wasafi mko hivyo?
Ukizungumza mimi binafsi mabodyguard wale ni zaidi ya mabodyguard. Kwa nakuwa nao watatu wanne, lakini zaidi ya mabodyguard. Zaidi ya mabodyguard kwa sababu gani? Most of watu wote ambao nakuwa niko nao ni watu ambao nimefahamiana nao miaka 10 au miaka 8 ambayo imepita. Wakati niko mtaani nahangaika na huku na huku nahangaika. So ni kama kaka zangu ambao tulikuwa tunasaidiana nao. So ikafikia bahati nzuri Mwenyezi Mungu mimi akanionyesha njia ya kwenye muziki. Nikawa nafanya muziki, watu wananifahamu Tanzania lakini pia mataifa mengine. So ninachoamini mimi msanii ni kama kampuni, lazima kuwe na content, lazima kutakuwa na manager, kutakuwa na watu wengine. Kwa hiyo wewe ni kama kaka zangu, nikaona kabisa kwamba acha, kwa nini siwasogeze kwa pamoja alafu tukagawana majukumu.
Ukaamua kuwapa ajira.
Yes, tukagawana majukumu kwamba okay, hasa wewe utakuwa kama bodyguard, wewe utakuwa bodyguard pia, wewe utakuwa ni videographer, wewe utakuwa ni assistant manager wangu. So kwa pamoja tunatafuta riziki. So tukiwa tunasafiri tunaenda sehemu labda Dodoma, wapi na wapi, tunapata riziki.
Naam, Harmonize, muda umeisha. Umeoa?
Bado inshallah, panapo majaliwa.
Unasubiri nini? Unamuua sana.
Panapo majaliwa mwaka huu inshallah. Inshallah.
Naam, asante sana mtazamaji wa TBC. Nilikuwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka Wasafi, msanii Harmonize amezungumza mengi kuhusiana na wimbo ambao umeutoa hivi karibuni ambao unazungumzia masuala mazima ya maendeleo ya jamii, lakini pia ambao unahusisha Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Na ndio tamati ya habari za michezo na burudani. Kesho katika kipindi cha Jambo Tanzania saa 12:30 na saa 1:30 utapata habari za moto moto za michezo na burudani. Lakini pia ndio mwisho wa taarifa ya habari hapo kesho muda saa 1 kamili, lakini pia saa 12 utapata habari za kimataifa na habari za kitaifa. Mimi naitwa Jane John. Shukrani kwa wote ambao wameweza kufanikisha taarifa habari. Nikutakie usiku mwema. Harmonize, tumalizie, unaweza kutupa kionjo chochote ambacho kinahusiana na TBC?
Yani wa Mtwara, wa Mtwara, wa Mtwara Lindi kote mchini, TBC namba 1 popote inashika.
Nakushukuru sana na karibu sana katika studio zetu.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Asante sana.